Ligi ambayo imekuwa na gumzo kubwa sana katika wilaya ya Kyerwa, lakini pia mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kumekuwa na mawasiliano mbalimbali au kupokea simu mbalimbali kutoka kwa wadau wa soka wakiendelea kupongeza ligi ya Annatropia Kyerwa Cup mwaka 2023. Na ikumbukwe kwamba mdhamini mkuu wa ligi hii ni Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Kagera, Mheshimiwa katibu wa mbunge Annatropia, wa mbunge Annatropia, Mheshimiwa Evodius Katarama. Yeye atakwenda kutujuza ni jinsi gani ligi inaendelea, lakini ni hatua zipi ambazo tumefikia ili ligi ya Annatropia Cup kwamba inaelekea hatua gani. Mheshimiwa Evodius Katarama, habari za majukumu?
Habari za majukumu ni nzuri, mwandishi wa habari.
Karibu zungumze na wananchi. Ligi ya Annatropia Kyerwa Cup inaendeleaje, lakini pia imefika hatua ipi?
Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ratiba zinaenda vizuri mpaka sasa, kila kitu kiko vizuri. Kila ratiba kweli inaenda vizuri kama ilivyopangwa, na baada ya kumaliza mizunguko yetu ambayo ulikuwa ni mzunguko wa kwanza ambao sasa kimsingi ulikuwa unatupatia timu 12 kutoka zile 24, lakini tukaja mzunguko wa pili ambao ulikuwa unatupatia timu 6, lakini na wale best loser wawili. Hiyo na yenyewe imepita, lakini tulikuwa na zoezi la robo finali ambalo kimsingi limekamilika jana. Na robo finali tulikuwa nazo 4 ambazo ilikuwa tarehe 14, tarehe 15, tarehe 17 na tarehe 18. Kwa hiyo sasa tumemaliza hatua hiyo ya robo finali na tunaenda katika nusu finali ambayo kimsingi katika ratiba zetu za awali na ambazo mpaka sasa hatujazifanyia mabadiliko, labda zikifanyiwa mabadiliko ni kwamba nusu finali ilipaswa kuchezwa tarehe 22 na tarehe 24. Naweza nikasema hiyo ndiyo ratiba tulionayo mpaka sasa na mambo yanavyoendelea katika hii ligi ya Annatropia Kyerwa.
Pengine timu zipi ambazo zimeingia katika hatua ya nusu fainali mpaka hivi sasa?
Timu ya kwanza kufuzu hatua ya nusu fainali katika ligi hii ya Mheshimiwa Mbunge Annatropia Theonest ilikuwa timu ya Kwenda FC, na timu ya pili ikawa Kilumbi FC, lakini timu ya tatu ikawa Nyaruzungula FC, na timu ya nne sasa ambayo imeingia jana katika hiyo hatua bora kabisa ya nusu fainali ni timu ya Mlongo FC. Hizo ndizo timu nne ambazo mpaka sasa zimeingia, zinakwenda kuchuana katika lile zoezi la nusu fainali.
Lengo kubwa la ligi hii haswa ni nini?
Lengo kubwa la ligi hii, lengo ni kuibua vipaji ambavyo kimsingi vipo vijijini na havifahamiki na hakuna watu wa kuvitoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge ametumia fursa hii kama njia sasa ya kuviibua, lakini pia na kuviendeleza, na wadau wengine watakaokuwa wamejitokeza tuweze kuendeleza hivi vipaji ambavyo tumevipata tayari. Tumekuta kuna watu kwa kweli wanacheza mpira kule vijijini. Kuna timu kwa kweli ukiziangalia unaona walivyojiandaa, pamoja na kulikuwa na uwezeshaji kule vijijini, lakini vijana wanapenda mpira, vijana wako wazuri. Sishangai kwa sababu kama hizi timu za Simba na Yanga kweli ukiwaona vijana wetu unaona kwamba wakipata mtu wa kuwashika mkono basi wanaweza wakafika level hiyo siku moja. Lakini kitu kingine kilichomsukuma Mheshimiwa Mbunge, yeye ni mwanamichezo. Yeye ni mwanamichezo, amekuwa akishiriki michezo mbalimbali katika timu ya Bunge, lakini yote ya yote ilikuwa ni ahadi yake katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwamba endapo akiwa mbunge basi hii sekta ya vijana ataweza kuandaa kitu ambacho kinaweza kikamgusa kijana mmoja mmoja, lakini pia kikaleta sifa wilaya ya Kyerwa na kikaandaa uchumi wa wilaya ya Kyerwa na uchumi wa mmoja mmoja kijana kupitia michezo.
Kupitia michezo, tunayo michezo ya aina nyingi sana na tumeanza kwenye soka. Mheshimiwa mbunge ana maono yapi kuelekea michezo mingine?
Niseme kwamba Mheshimiwa mbunge ameanza na mpira wa miguu ambao kimsingi ndio ameupa kipaumbele kwa sasa, lakini nakumbuka siku ya uzinduzi alishasema kwamba Kusanya hata wana masumbwi, watu ambao wanaweza wakafanya mambo ya wakina Mandonga. Tukaanza kuwashuhudia hapa wilaya ya Kyerwa, tukazalisha wakina Mandonga. Mwisho wa siku Kyerwa ikasikika kupitia wao, lakini Kyerwa ikasikika kupitia mheshimiwa mbunge ambaye kimsingi anaibua vipaji. Lakini hajaishia hapo. Kuna riadha, kuna volleyball, kuna netball. Tutakuwa tunakwenda awamu kwa awamu kadri Mwenyezi Mungu anavyoweza kutujalia katika programu za ofisi tulizonazo.
Unaziambia nini timu ambazo tayari zimekwisha tinga katika hatua ya nusu fainali kuelekea fainali sasa?
Ninachoweza kusema cha kwanza niwapongeze. Ulikuwa ni mchujo mkali sana. Nadhani tumetembea wilaya nzima kuwa timu 24 alafu leo mko timu 4, ina maana timu 20 tayari zimeaga mashindano. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho nadhani kila timu kadri tulivyokuwa tunaenda, kila timu alikuwa mshindi. Kila timu alikuwa mshindi, lakini kwa kuwa tunatafuta sasa washindi wanne na mwisho wa siku tupate yule mshindi wa kwanza, wa pili na watatu na wanne, basi ilibidi iwe hivyo. Lakini watu wameonyesha vipaji vyao, wameonyesha viwango vikubwa. Basi ni wasihi katika hii hatua inayoendelea waendelee kuonyesha nidhamu ambayo walikuwa nayo katika michezo iliyopita, lakini ni wasihi waendelee na mazoezi, waweze kujifua vizuri, kwa sababu bado ipo fursa. Tumepata bahati ya kwamba kuna ligi ya mkoa itaendeshwa hapa Kyerwa daraja la tatu. Kwaona tumepata bahati ya kwamba chama cha mpira wameshatuambia kwamba zile timu tatu ndizo timu ambazo zitaiwakilisha wilaya ya Kyerwa, zitatokana na ligi ya Annatropia Kyerwa Cup. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchakato wanaenda sasa kuonekana ndani ya mkoa. Lakini ukiangalia project zao lililowazalisha ni Annatropia Kyerwa Cup. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri na mheshimiwa ataendelea kusapoti hata huko wanakokwenda, lakini na malengo ya baadaye soka la Kyerwa.
Asante sana Tropia, nikawa ninajua ni bonge la mama, lakini baada ya kumuona kwa macho kajua yes, huyu ni mwanamichezo, tena mwanamichezo mahiri kweli kweli. E bana, kama ambavyo amekueleza ni kwamba maono ya mheshimiwa mbunge ni kuwa na michezo mingi mingi katika wilaya ya Kyerwa, na ikumbuke kwamba msemo wa ligi hii ni kwamba hakika Kyerwa itasikika, na kweli Kyerwa inasikika kutokana na mawasiliano ambayo tunaendelea kuyapata. Langu jina ni Geoffrey David Katibu Ndodero, nyuma ya kamera ni Kingi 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 kweli kweli, nyuma ya kamera yupo Kingi kweli kweli, yeye anaitwa Bruno Bruno Bruno. Yes.